Kimsingi watoto wenye mahitaji maalum katika jamii nyingi Tanzania huwa wanatengwa, wanawekwa pembeni katika mambo mengi ya msingi, katika swala la elimu, katika swala la malezi, katika swala la makuzi na mambo mengine yote mengi. Lakini hawa nao ni watu, kwa sababu hawakupenda kuzaliwa katika hizo hali walizozaliwa nazo. Ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu wamezaliwa hivyo. Kwa hiyo kwa kuzaliwa hivyo, basi tusiendelee kuwatesa, tusiendelee kuwanyanyapaa, tusiendelee kuwatenga. Tuwalete pamoja, wawe sehemu ya maisha yetu, tuwafurahie, nao wapate furaha, ili kwa pamoja yale tunayoyapata sisi nao wayapate. Kama kuna changamoto mbalimbali wanakutana nazo, ili kufurahia yale maisha ambayo sisi tunayafurahia, basi tusaidiane kuziondoa hizo changamoto. Kwa hiyo katika maeneo yetu haya, kama tuna watoto wenye ulemavu wanaoshindwa kufika shule, wanaoshindwa kupata huduma mbalimbali, wanaoshindwa kuona, ulemavu wa aina yoyote, tunaomba mtusaidie kuwatambua, mtuletee, tushirikiane pamoja na nyinyi, tuwasaidie kupatia vifaa saidizi vya kuwaweza, kama ni kutembea waweze kutembea kufika wanapotaka, kama ni kuona basi tuwasaidie, tuwape miwani waweze kuona. Mwisho wa siku na wao wapate elimu kama watoto wengine, wafurahi kwenye michezo kama watoto wengine, na mwisho wasiendelee kuwa tegemezi kwetu, ili kwa kupata elimu na kuweza kupata kazi zao, mwisho sisi tunaweza tukawategemea wao badala ya wao kututegemea sisi, kwa sababu wanaweza kuwa pia na mchango kwenye shughuli za taifa. Wanaweza kupata ajira, wanaweza kufanya mambo mengi. Simesikia kuna walemavu ni wabunge, wako bungeni kule. Kama wale tungewatenga, tungewaacha pembeni, wasingepata elimu, leo wangekuwa pale bungeni. Kwa nini si mtoto wako aliyelemaa naye usifanye naye usimsaidie apate elimu naye aweze kufika bungeni? Hilo linawezekana. Basi leo katika michezo na tamasha hili tutajifunza mengi namna ya kuwasaidia watoto wa aina hii ili waweze kupata hayo mahitaji ya msingi, wapate elimu, wapate upendo kutoka kwenye familia ili washiriki katika uzalishaji kwenye taifa hili. Asante sana.
Wenye mahitaji maalumu wana haki ya kupata elimu na malengo yao wapewe kipaumbele. Kwa vitu vyote vitakavyofanyika katika siku hii ya leo hapa ni kwa ajili ya kuwapa kipaumbele watoto wenye ulemavu, kwa kushirikiana na Right to Play pamoja na Saint Justin, walimu wa Mununa pamoja na wakazi wote wa Mununa. Leo hii tutafanya tamasha hili kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Nao wana haki zao, wana ndoto zao, tuwape nafasi. Asante sana.
Niwakaribishe pia, niwakaribishe wageni kutoka Right to Play kwa kututembelea, kutuletea tamasha letu hili. Karibuni sana. Litakuwa endelevu kwa shule ya msingi Mununa, lakini kwa sehemu zingine tamasha linaendelea. Basi baada ya kusema machache hayo, nitafungua tamasha letu tuanze, lakini tukijua kwamba sisi wazazi na watu wengine tuliofika hapa tunajua umuhimu wa kuwatunza watoto, umuhimu wa watoto kupata elimu iliyo bora, mahitaji yao. Sio watoto na walemavu pia ni watoto wetu. Hao walemavu wanapewa kipaumbele cha kupata elimu. Kuna wazazi wengine humu unakuta wanawaficha watoto walemavu. Mtoto mlemavu anamweka ndani, hamtoi. Tumefanya sensa mwaka jana, tulikuwa tunapita, lakini ukiuliza kwamba hapa nyumbani kuna watoto wangapi, wanasema wapo watoto 6, wale wawili wamefichwa ndani. Lakini mwenyekiti wa kitongoji anasema mama, na huyo na fulani yuko wapi leo? Kumbe wamemficha. Na sisi pia tunahimizwa wale watoto tuwatoe, tuwape kipaumbele cha kupata elimu. Ndio wazazi wenzangu, ndio walezi wenzangu, wapate elimu na wenyewe wapate mahitaji yao kwa baadaye. Walemavu hawa wanakuja kuwa taifa kubwa na wanafanya kazi vizuri, sio kwamba sasa ni mlemavu huenda akili yake haiko sawa, hapana.
Majina naitwa Christina Mara Nyabintaro.
Ni mjumbe wa serikali ya kijiji na ni mzazi katika shule hii. Naishukuru sana shirika hili la Right to Play kwa kuleta tamasha kama hili, maana linasaidia wazazi kutambua hata watoto walemavu ni muhimu wapewe elimu, na pia wanaweza kujikwamua kutokana na ulemavu wao, basi nao mzazi akawategemea, wakaleta faida kwenye familia, wakaondoa ufukara na umaskini pia.
Si ni michezo huku nako kuna michezo, wakati macho yanaangalia kule na huku nako burudani zinaendelea. Kwa hiyo tunataka tulione amsha wanafunzi, mmekaa vipi? Ni siku yenu ya furaha sana, sababu hata kucheza ni sehemu ya nini? Ya michezo. Kazi kwenu.
Vile vile watoto walemavu ni muhimu sana kwa msaada huu mliotuletea, tupate utambuzi wa kujua kwamba nao ni miongoni mwa watoto hata wasio walemavu, wapewe wapi haki sawa kwa wote.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Monica Samuel Mileni, natokea katika kijiji cha Mununa.
Haya, nini wanafunzi, kama simuhusika hapo golini, naomba uachie nafasi.
Nashukuru sana Right to Play imetufundisha mambo mengi toka awali. Tunashukuru hii shirika liendelee sana, na sasa hivi imerudi kufundisha watoto walemavu.
Kama si golikipa hapo golini, achia nafasi wanafunzi.
Na tangia hapo ilitufundisha kukaa na watoto vizuri, kuwaeleza watoto jinsi ya kukaa nao.
Wanafunzi, kama simuhusika hapo golini, achia nafasi.
Nashukuru sana Right to Play izidi kuokoa watoto walemavu waliotunzwa ndani, waje shuleni wasome, kesho na kesho kutwa waje tusaidie kwa maisha ya baadaye wazazi.
Nini watarajia umati huu kuwepo? Ujumbe tawaletea elimu kupambania, haki kuwapatia walemavu tazungumzia. Elimu kwa walemavu, hili jambo geni, hata na walemavu elimu kulikoni? Wenzangu shangae, walemavu pia watu, elimu tuwapatie nao pia wenzetu.
Daktari wanaweza, walimu kuwajali, RTP twapongeza, walemavu kuwajali.
Salamu twaianzia, heshima kuzingatia, shikamoni kwa wakubwa, ndivyo tulivyofundishwa. Pia twawakaribisha, ujumbe kuwapatia, mpe elimu mtoto hata kama mlemavu.
Wapo wengi wadhania ulemavu ni mkosi, Mungu amepangilia, hatuwezi kubadili. Juhudi twazifanyia kuwanusuru na hili, mpe mtoto elimu hata kama mlemavu.
Msione mapungufu walionayo ni tabu, Mungu atawatunuku, msiwe na dukuduku, msije mkadhulumu wayapatie magumu, mpe mtoto elimu hata kama mlemavu.
Elimu msimnyimeni, haki yake tambua, tena ulizingatie kwa moyo ulotulia, wala usipaparike maisha kuyahofia. Mpe mtoto elimu hata kama mlemavu.
Faida nyingi twapata tunapowapa elimu, tegemezi twapunguza ufukara wa kudumu, mafunzo wanapopata taifa walihudumu, mpe mtoto elimu hata kama mlemavu.
Asante RTP, watoto kuwalelea, mwaipambania haki, manyanyaso kuondoa. Juhudi endelezeni, elimu kutupatia. Mpe elimu mtoto hata kama mlemavu.